Taarifa za Dira ya Wiki hii leo kwenye makala yetu ya kila Ijumaa ya Mirindimo tunaangazia malumbano ya kisiasa baina ya naibu rais William Ruto na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kuhusiana na wizi unaodaiwa kuendelezwa humu nchini. Huku hayo yakijiri, wanaume kule Kakamega wamelalamikia jinsi wauza ngono wamewahangaisha kiasi cha kuwamaliza nguvu za kiume. Elvis Kosgei ana maelezo kwa kina.
Mwizi, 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 mwizi. Eti kuna mtu kaibiwa.
Hiyo mamilioni ametoa wapi?
Sasa mkiwa serikali mnaiba, mkiwa upinzani mnaiba.
Baba, unasema wezi wamefanya nini?
Wezi ambaye anatakana wawe shimo la tewa, wanatembea na mahelikopta kila mahali, kuja hapa kutoa pesa pande hii pande hii pande hii. Hii ni taifa gani?
Ruto, hata wewe umeibiwa.
Mkiwa huko kwa serikali walikuwa wanaibia vijana, sasa wako upinzani wameibia watu wagonjwa kupitia kwa ile inaitwa COVID billionaires.
Kila mwamba ngoma alionekana kuvutia upande wake.
Ile mimi nasaidia watu wakubwa, nilikuwa mtu mzuri. Saa hizi nimesema hata hawa wadogo jameni, tuwasaidie.
Hakunisaidia, hakunipatia mimi fedha, kifedha hakunisaidia, alijisaidia mwenyewe.
Maze nidungeni ka kitu maze.
That is called handout politics. Na tulitoka huko.
Tukiwa tungalipo kwenye maswala ya wizi, afisa wa polisi atakiwa kuchukua tahadhari kabla ya hatari, ila DCI inasema si wao, ni nani? Kule Kakamega kuna jamaa aliamua kununua ngono kwa shilingi 150.
Sasa hiyo siku mimi niliona kukuwa na msichana, tukaenda kwa room na yeye, mambo na kuburudika kidogo. Nikamlipa 150, tukaanza business. Kumbe ameniwekea mwingine chini ya kitanda na mimi sijui. Harakati ya shughuli, kumbe huyu mwingine anachukua longi yangu, wanatoa pesa.
Kisha
Kuuliza kidogo, huyu akaniambia utaniongezea pesa. Nikasema si shida kukuongezea. Kumbe huyu mwingine amechukua hiyo pesa, ameficha na akatoka. Sasa huyu kumaliza hiyo maneno ya pili, huyu akaniambia nifanye nini? Nimlipe pesa. Kumulipa na mimi sasa pesa hakuna. Wakanipiga, wakanifuruta, wakanitoa nguo yote. Nilienda hospitali nikiwa uchi, police station, uchi vile nilizaliwa.
washauri na sana walijitokeza kumuhusia mwathiriwa.
Msichana anaweza kukuvaa nini nguo, hakuna suruali ndani, inakuja mpaka hapa. Akikaa ukiona watu usiku, na wewe mwenyewe unatamani. Kama uko na akili mbaya, unaenda kwa hiyo nyumba na tena unaitanga tu, hebu kuja, hebu kuja nikwambie. Ukienda hapo kama una pesa utapaki hapo bila kitu. Wanakunyang'anya simu, wewe uko juu na mwingine hapo chini kwa kitanda. Mwenyango kaya chini huyu anakupapaza wewe, unaweka mashughuli zako na wewe anakupapaza. Kuangalia kwa mfuko huku huku hakuna simu, hakuna pesa yuko nayo.
Kana wapi? Hii si ni rape? Jamani, nauliza Wakenya, hii sio rape? Mtu kukata sehemu za siri ya mtu, atapata huyo mtu amepaki namna gani? Hata hakuna haja ya kusaliwa, hakuna haja ya kusaliwa. Sasa naomba serikali yetu ya serikali kuu na serikali ya county, tuko na county commission na tuko na original commander. Hii uchafu mnaujua, ondoeni Kakamega. Hizi lodging tunataka Wakristo walala ndani, watu wa maana kutoka inchi za mbali wakuja kuona mji mkuu wa Kakamega.
Elvis Kosgei,
Nilikuwa nasema ati baba yako na risasi moja tu. Eh? Eh? Sijasema si risasi moja. Eh? Mimi niko na magazini kubwa.
KTN News, Mirindimo.